Jamani, habari za leo. Kwa majina naitwa Hamisa Mobetto, natumaini kila mtu analifahamu hilo. Mimi nikiwa hapa sana sana leo naweza nikaongelea kuhusu afya ya uzazi. Nikiwa kama mama wa watoto wawili na ambaye pia nipo katika macho ya watu, means na natazamwa, nimebahatika pia kuwa na mashabiki wengi. Nimepata bahati, naweza nikasema ni bahati kwa sababu wasichana wengi wa kike wananiangalia mimi na kudhani kwamba ni rahisi. Wanafikiria ni rahisi sana kwa sababu unaonekana tu umezaa mtoto, mwili umerudi kawaida, maisha yanaendelea. Kwa hiyo watu wengi wanaona vile ambavyo tunavionyesha sisi, lakini it's harder than that. Ni sio rahisi kama mtu anavyofikiria kwamba tu unapata mimba, unazaa, maisha yanaendelea. Tukiwa kama kwenye taifa ama kama kwenye kizazi ambacho ni cha usawa na ukweli na uwazi, ni vizuri kwa kila kijana ambaye ametimiza umri wa kuanza mahusiano kutake hatua ambazo zinafaa wakati wanaanza katika mahusiano ili kuepuka kuwa na mimba ambazo hawajajipanga kuwa nazo. Na hii inaenda for both wanaume na wanawake, wasichana wa kike na wavulana wa kiume, kwa sababu mvulana wa kike anaweza akamshawishi msichana, mvulana anaweza kumshawishi msichana. So basically inakuja kutokea kwamba msichana ana mtoto, hayupo katika ndoa, hajiwezi kiuchumi, na tunakuja sasa kupata watoto wa barabarani na vitu vingine. Kwa hiyo tukiwa kama taifa, ningependa kushauri kwamba kwa kila kijana, wakati wa kuanza mahusiano ni wakati sahihi wa kujipanga wewe pia kwenye maisha yako. Means usilete kitu chochote kikwaze wewe kutimiza malengo ama ndoto zako katika maisha. Vituo vya afya tunavyo vingi sana nchi nzima. Ni vizuri kila mtu aende kwenye vituo vya afya akapate ushauri, na kuna njia nyingi tu za kujizuia kupata ujauzito kama hauko tayari, kama uzazi wa mpango, kuna mipira pia na njia nyingine nyingi. So that's just it for me today. Na pia hizi huduma ni bure, kila mtu analifahamu hilo, kila hizi huduma ni bure. Yeah, so that's just it.
Tumemsikia Hamisa, nafikiri hiyo ametoa ni ka introduction, lakini kiufupi kwamba tutakuwa naye, kwa hiyo atazungumza zaidi kwenye platform zake, kuna material zake kwenye documentary yake. Kwa hiyo tunategemea vijana wengi ambao wanamfuatilia na kumfahamu watajifunza sana juu ya afya ya uzazi, lakini watajifunza sana juu ya jukwaa la Sitetereki. Na Sitetereki kauli mbiu yetu tunasema jifunze kila hatua. Kwa hiyo naomba nikaribishe maswali kwa waandishi wa habari. Maswali, kama kuna swali kwangu, kama kuna swali kwa Caesar, kama kuna swali kwa Hamisa, au kama kuna swali kwa meza kuu, then sisi tutalijibu. Karibuni.
Tengeneza application kwa sababu ya kutoa taarifa, ukiacha watu kwenda kwenye vituo vya afya kama hospitali na zahanati, labda Sitetereki app
Of course, kama ninavyosema, hii smart generation na njia zote ambazo ni smart tutazi accommodate. Hiyo ni mipango yetu ambayo inakuja, ila kwa sasa hivi tumeanza na digital na tumeanza na influencer.
wamezuia Wewe ndio.
Jue.
Don't be shy. Nenda mwanangu.
Okay? Wateja?
Yes, mi na swali kidogo, nataka swali langu linaelekea kwa Hamisa na hasa labda lianzie kwako.
Sawa.
Nataka kujua kwamba wiki iliyopita ulimtambulisha Nandy naye kama balozi kwenye hii kampeni.
Yes. Sitetereki, yes.
Yes, ningetaka kujua labda mgawanyo wa majukumu ya Hamisa na Nandy, yani tofauti yake ni nini, kwamba Hamisa na ata stick zaidi kwenye issue gani na Nandy atakuwa zaidi wapi, au wote watakuwa ni pamoja kwa sababu ni kampeni pana.
Kwenye afya.
Okay, swali zuri. Afya ni kitu kipana, lakini ina stage zake na ina changamoto tofauti kwa watu tofauti. Hamisa tayari ni mama na ana watoto. Kwa hiyo ana uelewa mkubwa nini maana ya kuwa mama, changamoto za kuwa mama na kutengeneza career, umuhimu wa kupangilia, si ndio? Kwa hiyo tunategemea yeye, wale ambao wanamtizama, atawaambia kwamba kwa mfano ni ngumu kiasi gani kama utawahi kuwa mama na wakati pia career yako ndio inaanza. Lakini kama tayari wewe labda una mtoto, unawezaje kupanga kuhakikisha kwamba unaendelea kufanya kazi zako na unaendelea kuwa na mpangilio. Nandy bado ni kijana ambaye hana familia. Kwa hiyo na sisi tumesema kwamba tunataka kizazi ambacho kinatizama huduma za uzazi wa mpango, sio tu kwa wazazi, sababu sisi watu wengi wanafikiri ni kwa wazazi. Kwa hiyo tuna Hamisa ambaye tayari ni mzazi, anaonyesha kwamba hizi huduma ni rafiki na zinafaa kwa wazazi. Tuna Nandy anawakilisha wale ambao bado sio wazazi, vijana ambao sio wazazi, lakini wanaweza kufikia na kutumia huduma za uzazi wa afya. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba hizi huduma hazichagui, as long as wewe umesha balehe, ni huduma kwa ajili yako.
Yeah, kwa sababu mara nyingi mtu msichana tuseme kijana ambaye hana mtoto hawezi kwenda kwenye vituo kusema kwamba akachukua uzazi wa mpango, anaona ya kazi gani. Kuna njia nyingine ambazo labda anaweza kujilinda. Mwisho wa siku anapata mtoto na anapata mimba na mwisho wa siku anazaa mtoto. Kwa hiyo ni vizuri hata kwa watu ambao hawana watoto wa take all the right precautions ili waweze kujikinga, watimize ndoto zao, kwa sababu kama taifa ni vizuri tuwe tuna vijana smart na ambao wanapambania ndoto zao mpaka kukamilika.
Kwa hiyo
Hamisa, labda niulize swali upande wako, umeteuliwa wa balozi, unafikiriaje kuhusiana na wale watu ambao wametengeneza image negative wanaokuona mtandaoni kwamba Hamisa amezaa kwanza nje ya ndoa na hajazaa na mtu mmoja, ataniambia nini mimi ambaye yakati yeye mwenyewe kwenye maisha yake hivyo?
Ndo maana tukasema kwamba ni vizuri kwa sababu nimepata watu ambao wananiangalia, nina watu ambao wananifuatilia. Tukirudi kwamba mtoto ni mipango ya Mungu, lakini pia sikulazimishwa. You get it? Sikulazimishwa, nilikuwa niko tayari na mimi kwa ratiba zangu nilikuwa nishaona kwamba nitazaa mtoto mwezi huu hapa, nitarudi kwenye kazi, nitafanya hivi na hivi na hivi. Ndio maana watu wengine wanahisi ni rahisi kufanya. So that's why I'm here kuwaambia watu wengine kwamba si rahisi, kwa sababu kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana kazi zake na kila mtu ana njia ambazo yeye zinamuingizia kipato. Kwa hiyo kila mtu, ndio maana tunapenda kushauri kwamba usizae kama hauko tayari, usizae kama haujajipanga, kwa sababu kwa tamaduni zetu sisi tushazoea kwamba mtoto ni baba, tuseme mtoto ni mama, lakini matunzo kila kitu kinatolewa kwa baba. Sasa wasichana wengi ambapo wakipata mimba then baba ndo hivyo, kunakuwa kuna changamoto nyingi. Yeah.
Mimi pia nilikuwa na nyongeza ya swali, nilitaka kujua hadi sasa hivi katika kampeni hii tunaona tayari tumeshakuwa na wadada wawili, tunaona Hamisa na Nandy.
Yes.
Unategemea labda kuona kijana tena mwingine mwenye kuweza kuhamasisha zaidi kwa yeah.
Tayari tuna kijana ambaye ni Dogo Janja.
Okay.
Yeah, Dogo Janja ni balozi wetu na yeye tulianza naye hata kabla ya Nandy, kabla ya Hamisa.
Kabla ya Nandy.
Tofauti yake ni kwamba yeye labda tukumuintroduce kwa style hii kwa sababu namna ambavyo ni mpango ambao tulipanga kuibuild campaign. Lakini campaign ilishaanza.
Lakini ni kwamba yani kuna watu wataendelea kuwepo kuingia zaidi, si ndio?
Yes, kumbuka kwamba Sitetereki ni jukwaa ambalo lipo, ni jukwaa la kudumu.
Nimeuliza hivyo kwa sababu nikiangalia historia ya Hamisa, nikiangalia historia ya Nandy na muangalia mtu kama Shilole pia, naona kama naye ana historia fulani hivi ambayo
Nafikiri mimi sikuingilie majibu yako hayo, majibu yote hayo. Mungu akitupa uhai tukutane next week hapa. Hayo maswali yako majibu yake yatajitokeza.
Kadri ya siku zinavyoenda, kadri ya siku utaona watu wapya pia.
Ah, sorry. Hamisa na Nandy wote ni mabalozi, wanashirikiana kwenye kufanya kazi pamoja.
Nafikiri cha kwanza kushirikiana ni kuwa na ujumbe mmoja. Mimi nikisema vaa barakoa na wewe ukisema vaa barakoa, tayari sisi tumeshashirikiana.
Ni kitu kimoja.
Kwa hiyo Nandy akizungumza juu ya huduma za afya ya uzazi na Hamisa Mobetto akizungumza juu ya huduma za afya ya uzazi, hawa tayari ni washirika. Hamisa Mobetto akiwa mbele ya Smart Generation akibeba jukwaa la Sitetereki, na Nandy ni balozi wa jukwaa la Sitetereki kupitia Smart Generation. Wanafanya kazi pamoja. Hakuna swali?
Wote ni wasanii, wataingia studio kuandaa ngoma maybe kwa ajili ya kuhamasisha zaidi, kwa sababu Nandy anaimba, Hamisa tunafahamu anaimba.
Kidogo.
Tunataka tuna diversify kwa sababu kama sisi alivyosema Smart Generation ni ya kila mtu. Nafikiri Sitetereki itakuwa ina wimbo, lakini kupanua uwanja na sauti iwe kubwa, tunafikiri kuna wimbo tutatumia artist wengine, kwa sababu Hamisa ana majukumu yake very specific na kuna sababu za msingi kwa nini tulimchagua. Nandy na yeye ana majukumu yake very specific na kwa nini tulimchagua.
Then tutakuwa tuna wimbo wa kampeni ya Sitetereki, lakini pia nataka niwakumbushe kwamba kampeni hii pia inaenda pamoja na kuhamasisha Watanzania kujikinga na kupambana na janga la corona.
Corona.
Ndio maana umeona kila mwandishi hapa amepata barakoa, kila mwandishi amepata sanitizer na taratibu zote zimezingatiwa.
So tofauti ya ushirikiano wa kauli, hakuna ushirikiano mwingine wa kushirikiana kama kwa sababu kwa taarifa nilisikia kwamba Nandy na Hamisa kama hawako sawa.
Ndio maana nikasema kwamba sasa inategemea na wewe tafsiri yako ya kushirikiana nini. Kama huyu ni balozi wa Sitetereki na nani ni balozi wa Sitetereki, hawa tayari wanashirikiana. Kama huyu yuko Smart Generation na nani yuko Smart Generation, hawa tayari wanashirikiana. Kama huyu anasema juu ya upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi na anasisitiza vijana wafanye hivyo, tayari wanashirikiana. Sasa sijajua labda kwa kweli labda definition ya ushirikiano kushikana mikono.
Kubadilishana mawazo, kupeana ideas. Sasa kama wako sawa wanashirikiana, yaani wanapeana vipi mawazo?